Tunakumbuka album ya mwisho ya mtu mzima Lil Wayne ilikuwa inaitwa Carter 5, The Carter 5.
Yeah.
Na hii album ilitoka kipindi ambacho alikuwa na matatizo sana na alikuwa amekaa muda wa miaka 7 bila kutoa album yoyote ile. Alikuwa yani overstressed, yani alikuwa na stress zilizomzidia kutokana na kutokuelewana na mtu ambaye wame found ile record label pamoja ya Cash Money Record, namzungumzia mtu mzima Birdman.
Birdman.
Ambaye ni babake pia mlezi. Walikuwa wamekorofishana, kwa hiyo mambo yakashindwa kwenda, akakaa miaka 7 bila kutoa album bro. Kwa hiyo alikuwa na stress ile mbaya. Amekuja kutoa The Carter 5 akiwa na stress, na album pia ikafanya vizuri na magoma mle ndani yalifanya vizuri. Watu wana hasira zao na waga wanazimaliza kwenye mziki. Wale tu wanaopenda mziki. Mchizi bwana amekuja na ujio mpya 2020. Ametangaza albamu yake mpya ambayo itatoka muda wowote kuanzia sasa, inaitwa Funeral.
Funeral, mazishi.
Umeona bwana? Hii album kwanza nikitaka kuielezea kwa maneno mawili matatu ni kwamba album inatoka kipindi ambacho Lil Wayne yuko vizuri kuzidi uzuri wenyewe. Nikisema hivyo namaanisha kwamba hana tatizo lolote, hana tatizo na management yake yoyote, na wale ambao wamemzunguka, wale ambao walikuwa wanamsaidia kipindi ambacho ana matatizo, wamemsupport kwa kiasi kikubwa katika uandaaji wa hii albamu mpya ambayo inaitwa Funeral. Kwa nini imeitwa Funeral? Funeral, msiba. Kwa nini imeitwa hivyo? Imeitwa hivyo kwa sababu ni kama ameportray same word ambalo amelitumia Eminem kwenye albamu yake ambayo inaitwa Music to be Murdered. Yani ni vitu ambavyo vinaongelea kwamba I'm back and naenda kuua marapa wote, mtasikilizwa mimi peke yangu, ambacho amekifanya Eminem na kweli ambacho ameanza kuvunja records albamu yake ya Music to be Murdered, na ameonekana ni rapper ambaye amekuwa mkubwa kuliko yule wa 2019 na 2018. Kwa hiyo tutegemee vitu vibaya sana kutoka kwa Lil Wayne kwenye hii album ya Funeral, kwa sababu jina ni lile lile, Funeral, msiba. Music to be Murdered ni wale wale. Alafu tukumbuke kwamba Eminem na Lil Wayne wana history, wameshafanya collab pamoja ambazo ngoma zao zilikuwa kubwa. Tulianza na Eminem alimshirikisha Lil Wayne kwenye ngoma inaitwa No Love. Sasa umo baada ya Eminem kuona mtu mzima Lil Wayne ameua vibaya, na Eminem baada ya kuona Lil Wayne ameua vibaya, Lil Wayne akasema hapana, inabidi tufanye ngoma nyingine. Lil Wayne sasa akamshirikisha Eminem ngoma inaitwa Drop the Word.
We.
Umeona sasa maajabu waliofanyiana wao kwa wao, yani korabo kwa korabo, alafu zika bounce ile mbaya. Sasa tutegemee maajabu makubwa sana kutoka kwa Lil Wayne.
Block 89.